Wakati tukielekea kwenye hatua ya uteuzi wa wagombea ambao umekuwa ukiendelea kuchukua mangi na mijadala mingi sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na kila mmoja akiwa anaelezea kuhusiana na namna ambavyo vyama vya upinzani lakini pia wachaguzi na sehemu mbalimbali zikiendelea kulalamika na kuona ni kwamba kumekuwa na hujuma kubwa ambayo imekuwa ikiendelea. Sasa hii inapelekea kuona kwamba watu wengi pia wamekuwa wakishangaa uteuzi ambao unatarajiwa kutangazwa na mamlaka inayoratibu na kusimamia uchaguzi huo TAMISEMI. Kumekuwa na minong'ono kuhusiana na wagombea wa vyama vya upinzani nchini. Hadi sasa tumeshuhudia viongozi wengi wa vyama vya upinzani nchini, hususan vyama vikuu viwili Chadema pamoja na ACT Wazalendo, wakijitokeza hadharani na kudai kuwa wagombea wao wamekuwa wakiandaliwa njama ili waweze kutenguliwa katika mchakato huo, ambao wanadai kuwa mpango huo unalenga kurahisisha njia kwa wagombea wa CCM kwenye vitongoji, vijiji na mitaa. Jambo TV ilipata nafasi ya kupata taarifa fiche kutoka ya ndani ya baadhi ya vyama vya upinzani nchini, ikidai kuwa vyama hivyo vinasimamisha wagombea wachache kuliko uhalisia unavyosemwa, na kwamba inadaiwa kuwa kinachofanyika kwa sasa ni viongozi wa vyama hivyo kutengeneza ajenda ya kuwahamisha umma kuwa wamesimamisha wagombea wengi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ili pale uteuzi rasmi utakapotangazwa Ijumaa hii ya Novemba 8, 2024 ajenda hiyo iwe imekamilika. Hiyo ikamaanisha kwamba wakati uteuzi wa wagombea hao umefanyika na endapo vyama vya upinzani havijasimamisha wagombea kama inavyodaiwa, basi ni dhahiri majina ya wagombea wa upinzani yatakavyotangazwa kuwa yamepitishwa yatakuwa machache, jambo ambalo litachochea umma kurejea taarifa za awali za vyama hivyo na kisha kukubaliana na hoja kuwa wagombea hao watakuwa wameenguliwa kwa hila za serikali, TAMISEMI na serikali kwa ujumla wake, jambo ambalo si sahihi. Baada ya kupokea madai hayo, imemtafuta katibu mkuu wa Chadema John Mnyika ambaye hakutoa takwimu za moja kwa moja za idadi ya wagombea waliosimamishwa na chama hicho. Baada yake ameeleza kuwa viongozi wote wa Chadema kanda nchini wametoa orodha na takwimu za wagombea wa chama hicho waliosimamishwa kwenye maeneo yao. Sambamba na hilo, Mnyika alienda mbali zaidi na kueleza kuwa Chadema ngazi ya taifa inatoa taarifa yake kwa wanahabari kuhusiana na zoezi hilo hivi karibuni. Na katika kudhihirisha jambo hilo mapema leo Alhamisi Novemba 7, 2024, akiwa kwenye mafunzo ya wagombea wa Chadema mkoa wa Dar es Salaam, katibu wa chama hicho kanda ya Pwani Jerry Kelenge amesema katika mkoa wa Dar es Salaam wenye mitaa 564 na kwamba hadi kufikia Novemba 1, 2024 saa 10 jioni ofisi yake ilipokea taarifa kuwa Chadema imefanikiwa kusimamisha mitaa 547 ambapo ni sawa na asilimia 95 ya mitaa yote, jambo ambalo amesema hatua hiyo inaonyesha kwamba chama hicho kiko tayari kushinda mitaa yote. Aidha, Jerry amesema katika jumbe 3427 wanaohitajika chama hicho kimeweka wajumbe 3218 sawa na asilimia 98 ya wajumbe wote, huku akitumia nafasi hiyo kujigamba kuwa baada ya Novemba 27, 2024 Chadema itakuwa inaongoza asilimia 95 ya mitaa yote ya jiji la Dar es Salaam. Kama hiyo haitoshi, naibu katibu mwenezi wa ACT Wazalendo Shangwe Ayo ambaye ameeleza kuwa chama hicho kimesimamisha wagombea zaidi ya asilimia 50 nchini kote, alipoulizwa ni kwa nini hajawasimamisha wagombea kwa asilimia 100 kama walivyojinasibu hapo awali wakati wa kuanza kwa mchakato huo, Shangwe amejibu kuwa anapozungumzia asilimia 50 tafsiri yake ni kwamba inaweza kuwa asilimia 60, 70 na kadhalika. Hivyo kutumia nafasi hiyo kutoa shukrani na pongezi kwa wanachama wa chama hicho nchini kote. Amesema ni jambo ambalo linaleta faraja kubwa kuona chama cha siasa chenye umri usiozidi miaka 10 kina uwezo wa kusimamisha wagombea karibu kwenye kila jimbo, suala ambalo amedai kuwa baadhi ya vyama vya siasa vimeshindwa kufanya hivyo licha ya uwepo pale ambapo nchini kwa muda mrefu, na kuona ni kwa namna gani hivi vyama vimekuwa vikihitajika kuweza kuhakikisha basi amani inazidi kutawala. Ezekia Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.